Habari za wakati huu mwana SnS popote pale ulipo, leo ikiwa ni siku ya tarehe 16 mwezi wa 10. Karibu tena nikuletee mwendelezo wa kile kinachoendelea kule Israel pamoja na Palestina. Kama ambavyo unafahamu ni kwamba mgogoro bado unaendelea na hakuna dalili zozote kama unaweza kusimama siku za hivi karibuni. Afisa wa kundi la Hamas amekanusha ripoti ya kusimamishwa muda kwa mapigano au kufunguliwa kwa mpaka wa Rafah. Awali shirika la habari la Reuters liliripoti kwa kumnukuu afisa wa Misri kwamba kuna makubaliano kama hayo. Afisa wa ofisi ya waziri mkuu wa Israel naye amekanusha taarifa hizo Jumatatu hii. Israel imesema itaanza kuwahamisha wakazi kwenye vijiji 28 vilivyopo kilomita 2 kutoka kwenye mpaka wake wa kaskazini na Lebanon. Tangazo hilo limekuja wakati kukiwepo na urushianaji risasi kati ya majeshi ya Israel na wapiganaji wa Hezbollah ambao umeongezeka tangu mgogoro wa Palestina uanze wiki moja iliyopita. Jumapili ya jana Oktoba 15, takriban mwanajeshi mmoja wa Israel aliuawa na wengine watatu kujeruhiwa baada ya kundi hilo la Lebanon kushambulia eneo la jeshi la Israel kwenye mpaka huo. Zaidi ya watu 1000 walikuwa wamefukiwa kwenye kifusi cha majengo ya Gaza yaliyolipuliwa na mashambulio ya anga jeshi la Israel, kwa mujibu wa taarifa kutoka Palestina. Baadhi yao walikuwa wamejeruhiwa huku wengine wakiwa wamekufa tayari. Taarifa hiyo imedai kuwa wengine walivutwa toka kwenye kifusi wakiwa hai saa 24 baada ya majengo kulipuliwa. Zaidi ya watu 2700 wameuawa na mashambulio ya Israel kwenye ukanda wa Gaza na wengine takriban 9700 wakijeruhiwa. Takriban watu 199 wanashikiliwa mateka huko Gaza, afisa wa Israel amesema Jumatatu hii. Idadi hiyo ni kubwa kuliko ya awali ambayo ilikuwa ni 155. Familia za mateka hao 199 zimetaarifiwa kwa mujibu wa msemaji mkuu wa jeshi la ulinzi la Israel Daniel Hagari. Upatikanaji wa maji kwenye ukanda wa Gaza bado haujarudi kawaida, mkurugenzi wa mamlaka ya maji ameiambia CNN Jumatatu hii. Ninakataa vikali habari za kusambazwa maji kwenye ukanda wa Gaza. Huu ni uongo, amesema Munthal Shublak. Kauli yake imekuja siku moja baada ya ofisi ya waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kuiambia CNN kuwa imefungulia maji kusini mwa Gaza. Mshauri wa Marekani kuhusu usalama wa taifa Jake Sullivan naye Jumapili alielezea kuchukuliwa kwa hatua hiyo. Ofisi ya Umoja wa Mataifa inayoshughulikia masuala ya kibinadamu imedai siku ya Jumamosi kuwa watu wengi wa Gaza hawana maji. Wizard Bisan ambaye yupo Gaza amekuwa akirekodi video kuelezea kinachoendelea huko na alieleza jinsi uhaba wa maji ulivyogeuka kuwa changamoto kubwa.
So about the water, because there is a little amount of water, all the members of the family share a little amount of water. So my share was 500 millimeters for the whole day. And now while I'm shooting, a little kid took the water from my bag and just ran away. It's not stealing, he's in need, but now I don't have water until the end of the day. This is catastrophic. I don't know how do you read the problem, how do you read the situation, but today is 10 times worse than yesterday, 100 times worse than the first day. Okay, Gaza is collapsing.
Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amewasili tena huko Tel Aviv ambako atakutana na Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu pamoja na baraza maalumu linalohusika na vita vya Israel. Blinken alikuwa Israel wiki iliyopita, siku kadhaa baada ya kundi la Hamas kuishambulia nchi hiyo. Kurejea kwake Jumatatu hii kumekuja wakati Marekani ikijaribu kuwaokoa raia wake walionasa Gaza wanaojaribu kuondoka kwa kutumia njia pekee iliyosalia ya Rafah kupitia Misri. Maelfu ya watu sasa wamekusanyika kwenye mpaka huo wakisubiri kuvuka, wakiwemo raia wa kigeni karibu 1000. Misaada inayohitajika sana imekuwa ikiletwa kutoka upande wa Misri wa mpaka huo, japo bado haujaanza kuwafikia. Misri pia imedai kuwa itaweka hospitali karibu na mpaka huo na itawatibu raia wa Gaza kwenye hospitali ya jirani huko kaskazini mwa Sinai. Hata hivyo, maafisa wana wasiwasi kuwa watu wengi wa Gaza watakimbilia Misri na kufanya makazi yao huko ya muda wote baada ya kukimbia Gaza.
Na waziri mkuu wa Malaysia Anwar Ibrahim amesema hakubaliani na shinikizo la nchi za magharibi linaloitaka lilaani kundi la wanamgambo wa Palestina Hamas. Anwar ameliambia bunge la nchi hiyo kuwa Malaysia ina uhusiano na Hamas na itaendelea kuwa hivyo. Na kuacha na video ya Wizard Bisan, ni Mpalestina ambaye yupo Gaza, ambaye kiukweli kwa wanaomfuatilia kule Instagram amekuwa akiupdate taarifa mbalimbali hali inavyoendelea kule. Sasa leo ameweka hii hapa video akieleza jinsi ambavyo maisha ni magumu, maisha ya wasiwasi, woga na hofu kubwa kutokana na mashambulio ya kijeshi yanayoendelea huko Gaza, na amejificha wengi katika hii hapa hospitali kubwa zaidi ya huko Gaza. Hapa anaeleza jinsi ambavyo wapo katika wakati mgumu kutokana na hofu kubwa iliyotanda.
I and my family are losing our minds. We're having delusions. Wallah, we're having delusions. Tonight, I stood up at 2:30 a.m. screaming and trying to cover my nose and my eyes with a cloth, a piece of cloth, and some water, because I think I saw white phosphorus bombs, and I thought they're real. And then my family tried to calm me down, and I realized that I was like, everything was like a delusion, it was not real. Today in the morning, my sister, she's saying that I'm hearing screaming all the day and night inside my head, and my mother is hearing raining. So what is happening? I don't know, but we're losing our minds, we're losing our sense. Allah, Zigna, Zigna, we're so bored of this. Zigna. Hi everyone, this is Bisam from Gaza. It's the 10th day of the war. It's 9 a.m. These are the updates. Tonight was the hardest night on Zaytun and Shujaiya neighborhoods, as the bombing did not stop for almost 6 hours, while people are still there. Most of them did not evacuate.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.